Ni hakika na kweli Tabora kuchele, Tabora kuchele, kwa maana ya Tabora kumekucha, ambapo ni siku 5 za joto la kukutana, kufahamiana, kubadilishana uzoefu wa kihuduma ikiwemo elimu mbalimbali za kiroho na kimaendeleo kutoka kwa walimu wabobezi ambao watamwaga matirio yao kwa wachungaji wanawake wa kanisa Anglikana Tanzania na Kenya zaidi ya 200 wanaokutana mkoani humo kwa ajili ya kongamano lao linaloanza Agosti 11 hadi 16 mwaka huu. Debora Maige ni mchungaji wa kanisa hilo na mratibu wa UMAKI kanda ya Magharibi.
Tabora. Mimi ni mwenyeji wa Tabora. Najivunia sana kongamano hili na ninasikia furaha sana na kumwadhimisha Mungu kwa ajili ya uongozi wa Kanisa Anglikana Kati kuona kwamba ni vyema liweze kufanyikia katika dayosisi yangu ya Tabora. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wachungaji wote wanawake katika kanisa letu Anglikana Tanzania. Karibuni sana sana. Ninawaombea kwa Mungu awape wepesi, awape kibali cha kupata nauli ya kuja na kurudi. Kwa kweli tunashukuru sana ofisi ya katibu mkuu kwamba mpaka sasa maandalizi yako vizuri, mahali pa kulala hapana shida, lakini upande wa vyakula, waratibu wetu mchungaji Kanoni Daktari Margaret Ndonde pamoja na msaidizi wake walikwisha kuja kufanya maandalizi ya awali na sasa atatangulia kwa ajili ya kukamilisha maandalizi hayo. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba kila atakayeshiriki atajisikia vizuri, ataona furaha ya kutoa sadaka yake ya muda kuja kumuona Mungu kupitia kongamano hilo. Tunawaalika sana sisi watu wa Tabora, kwa niaba yangu, kwa niaba ya ofisi ya UMAKI Dayosisi ya Tabora. Sitaki kusema sana kuhusu nafasi ya baba askofu wangu, lakini naamini hata yeye amefurahi kwa sababu ya hili kongamano kuletwa Tabora. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni sana, karibuni sana. Mungu awape kibali cha kutembea na kufika salama pasina shida kabisa. Maandalizi yako vizuri, ulinzi ni wa kutosha, usalama ni wa kutosha. Tabora iko vizuri. Tabora kuchele, Tabora kuchele, Tabora
Kuchele, Tabora kuchele. Sasa niambie nini ambacho.
kuchele. Kwanza ambacho ni tofauti na mikoa mingine, katika mkoa wetu wa Tabora na Dayosisi ya Tabora, hali ya hewa kwa sasa ni tulivu, kwa maana hii kwamba hakuna baridi. Sisi kuna kajoto, kuna kabaridi kidogo tu majira ya asubuhi, lakini kwa kweli kuanzia muda wa saa 3 mpaka kuendelea, yani hakuna kuhisi sijui baridi sijui kitu gani. Lakini pia kule utapata karanga, kule utapata asali. Jamani, karibuni sana. Msisahau kubeba chochote kile mfukoni, kwa sababu mtapata asali, mtapata karanga, mtapata nswalu. Wengine inawezekana hamjui nswalu. Nswalu ni aina ya mboga fulani inaitwa mlenda, mlenda wa kutwanga. Nadhani hiyo itakuwa surprise kwenu, mkirudi mtarudi na hizo salamu.
Naye mratibu wa UMAKI Dayosisi ya Ruaha Bi Grace ametia neno hili.
Tabora ni heshima kubwa sana kwa watumishi wa kina mama kupewa hii nafasi ya kukaa pamoja, wafahamiane, lakini kushare uzoefu katika huduma yao. Tunajua na kuamini kwamba wanakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo kupitia platform hiyo lazima watatiana nguvu, watapeana maarifa na Mungu akiwasaidia kwa ajili ya kuendelea na huduma iliyoko mbele yao kama wachungaji wa kina mama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote wamama wachungaji wanawake kushiriki kongamano lile zuri. Itakuwa ni eneo zuri sana la kutafakari wito wao kama wanawake, lakini kupata muda wa kuomba na kujifunza neno la Mungu. Karibu sana Tabora.
Nasi wa chaneli hii ya mtandaoni ya Banda Media tunawapa kongole viongozi wa kanisa Anglikana Tanzania, akiwemo Askofu Mkuu Dr. Mahimbo Mndolwa, Katibu Mkuu Dr. George Otieno Lawi na mratibu wa UMAKI Taifa Mchungaji Dr. Margaret Ndonde. Kutoka hapa Tabora, Tanzania, John Israel wa Banda Media.